Swala la amani katika nchi sio swala la mtu mmoja. Swala la amani ni la kila raia anayehusika katika nchi hiyo. Ana wajibu wa kuilinda amani. Inawezekana Kongo ikawa ni nchi yenye mali sana, sababu haiwezekani vita vya miaka nenda rudi nenda rudi, wanagombea nini? Alafu wanaogombana ni wao kwa wao, kwa mujibu tunaoeleza. Hakuna nchi nyingine ambayo inagombana nayo, ni wenyewe ndani ndio wanaogombana.
Kuna jamaa moja jana alizungumza kwamba inakuwaje binadamu anatengenezewa silaha kubwa sana, silaha nzito kuliko mnyama kama simba.
Mungu alipoumba hii dunia alimpa mamlaka zote binadamu. Mnyama na binadamu, mnyama hana maarifa ila binadamu ana maarifa. Mnyama pia ana akili, lakini binadamu ana akili na maarifa. Sasa huenda watengenezaji wa silaha wanamtengenezea silaha kubwa binadamu kuliko mnyama kwa sababu ya maarifa yake.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Leo nimekuja kupiga story na shehe kama mnavyomuona, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ndani ya PTV Tanzania. Kwa hiyo atajitambulisha ama jina yake, alafu tutaenda moja kwa moja kwenye jambo ambalo limetuleta hapa tuzungumze na shehe wetu hapa. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za hapa shehe wangu?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, hapa salama salimini.
Sawa sawa. Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu majina yako. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Madua Harubu Msoma, ambaye hapa tulipo ni Masjid An-Nur Islamia. Ni msikiti ambao unaambatana na madrasa. Kwa hiyo mimi hapa ni katibu wa madrasa pamoja na msikiti. Kwa hiyo ni mlezi wa msikiti pamoja pia ni mlezi wa wanafunzi waliopo hapa.
Okay. Hongera sana kwa kazi nzuri ya malezi. Labda mna watoto wangapi sasa hivi ama wanafunzi wangapi?
Wanafunzi tuliokuwa nao, tuna wanafunzi wa aina mbili, tuna day na boarding. Wanafunzi wa boarding wapo wanafunzi wasiopungua 40. Na wanafunzi wa day wapo karibuni 80.
Au day 80.
Day wanafika 80, wanafika mpaka 100 kipindi cha maonyesho.
Okay.
Wale ambao wako nyumbani wanakuja, basi inakuwa idadi inaongezeka na zaidi, lakini ambao wapo sasa hivi wanafika 80.
Okay. Msikiti uko maeneo gani hapa?
Msikiti huu kwanza kwa jina unaitwa Masjid An-Nur Islamia, upo mtaa Mpakani katika kata ya Kwembe, wilaya ya Ubungo, kwa Dar es Salaam.
Okay. Na imani kwamba viongozi wa dini ndio wenye tamko kubwa namna ya labda mambo ya amani.
So,
Tunapoona vita sehemu, tunapoona mitafaruko kwenye taifa fulani, muda mwingi huwa tunazungumza kwamba viongozi wa dini angalau waongeze maombi ili kunusuru taifa fulani ama angalau amani ya taifa fulani iweze kurejea. Viongozi wa dini, hii vita ya huko Kongo, mapigano ya Kongo, mnayatazama kwa aina gani? Karibu shehe.
nashukuru. Nchi yoyote ambayo haina amani, hata maendeleo yake pia yanakuwa madogo. Sisi kama viongozi wa dini ni wajibu wetu mkubwa kuwaambia waumini na wale ambao si waumini. Ndio maana sisi kwa mfano hapa kwetu Tanzania, mimi nizungumzie Tanzania maana ya Kongo sijui vizuri kihistoria.
Sijui vita vile vinasababishwa na nini kikubwa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kuvizungumzia vitu ambavyo huvieleweki undani.
Sawa sawa.
Nizungumzie amani hasa kwa kwetu Tanzania. Kwanza mimi hapa nilipo, pamoja kwamba ni kiongozi wa dini hapa nilipo, pia ni mwenyekiti wa shina namba 9 mtaa Mpakani. Mtaa Mpakani. Mwenyekiti wa CCM wa shina CCM namba 9. Na moja ya kwenye maelekezo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ni amani na mshikamano.
Amani na mshikamano
ni kitu ambacho kinasisitizwa sana. Mshikamano maanake ni umoja, na amani kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kukemea kwa hali yoyote swala la kutokuwa na amani katika nchi yetu. Yeyote yule ambaye tunaona kwamba atakuwa ni sehemu ya kuleta tatizo, huwa tunamkemea kwa sauti kali sana. Na wito wetu sisi kwa yeyote yule asichezee amani. Amani ndio inayotuweka hapa. Hata mimi na yeye tunazungumza ni kwa sababu ya amani.
Sawa sawa.
Huenda huko ulikotolea mfano Kongo, ikawa hakuna hata nafasi ya kuweza kukaa kuzungumza kama hivi kwa sababu ya kutokuwepo Amani.
amani.
Kwa hiyo amani ni tunu, inatakiwa itunzwe. Amani ni kitu adimu ambacho kinahitajika kitunzwe. Ukikipata unatakiwa kishikilie sana. Sio kitu cha kuchezea. Kwa hiyo kwa ndugu zetu wa Kongo, viongozi wao na wananchi wa Kongo wana wajibu mkubwa wa kuliangalia swala zima la amani. Swala la amani katika nchi sio swala la mtu mmoja. Swala la amani ni la kila raia anayehusika katika nchi hiyo. Ana wajibu wa kuilinda amani. Sijui kwa wenzetu wa huko, lakini sitaki niingie kwa sababu hizo ni bahari za watu wanaozijua. Mimi si mzoefu wa mambo hayo. Kikubwa tu nisisitize sana sana tuilinde amani yetu.
Nadhani hii ni muda mrefu sana, mambo ya Kongo hayajaanza leo. Miaka mingi sana vita za Kongo waga haziishagi. Labda usha kutafakari shida ni nini hasa ambayo labda inapelekea miaka yote Kongo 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 Kongo, miaka yote M23 na nini, hizi vita za Kongo huko waga haziishi. Usha kutafakari labda kitu gani kimejificha hasa?
Nimetafakari lakini sijapata majibu ambayo yatakuwa kwangu nikasema ni sahihi. Ni majibu ambayo nayapata kulingana na vyombo vya habari vinavyozungumza na baadhi ya watu wakizungumza, na mara nyingi huwezi kuishi kwa kusikia. Kubwa ambalo nalisikia mahali popote kwenye mali, chuki ndio inapozaliwa, sababu watu wanahitaji sana mali kuliko kitu kingine. Sasa inawezekana Kongo ikawa ni nchi yenye mali sana, sababu haiwezekani vita vya miaka nenda rudi nenda rudi, wanagombea nini? Alafu wanaogombana ni wao kwa wao, kwa mujibu tunaoeleza. Hakuna nchi nyingine ambayo inagombana nayo, ni wenyewe ndani ndio wanaogombana. Ndani ya Kongo wao wenyewe ndio wanaogombana. Kinachosababisha kugombana ni nini? Huenda ikawa ni mali, kwa sababu mali ni fitina.
Mali huwa inaleta fitina.
Mali ndio inaleta fitina. Huenda ikawa tatizo ni hilo, ni mali.
Okay.
Kwa sababu mimi sijui zaidi, sina historia zaidi ya Kongo. Zaidi ya kusikia tu, lakini wanaposema wajua Kongo sijui imejaliwa na madini, Kongo sijui imejaliwa na hii. Sasa inawezekana hayo ndio sababu.
Okay.
Inawezekana.
Kuna jamaa moja jana alizungumza kwamba inakuwaje binadamu anatengenezewa silaha kubwa sana, silaha nzito kuliko mnyama kama simba.
Mungu alipoumba hii dunia alimpa mamlaka zote binadamu.
Mnyama na binadamu, mnyama hana maarifa ila binadamu ana maarifa. Mnyama pia ana akili, lakini binadamu ana akili na maarifa. Sasa huenda watengenezaji wa silaha wanamtengenezea silaha kubwa binadamu kuliko mnyama kwa sababu ya maarifa yake.
Jambo lipi ambalo unatamani kuona Wakongomani wanafanya ili angalau kuleta amani kwenye taifa lao?
Mimi siwezi kusema jambo gani wafanye kwa sababu sijui wanapigania nini wenyewe kwa wenyewe. Lile ambalo wanagombania ndio wanatakiwa wakae chini watafakari kwa mustakabali mzima wa nchi yao. Wakae chini walitafakari tunagombania nini? Sote ni Wakongo. Kinachotufanya tugombane ni nini? Kile ambacho wanafanya wagombane, wakae chini wakitafakari, mwisho wapate jawabu walifanya. Lakini mimi siwezi kuambia wafanye nini, cha kufanya wanachojua wao.
Okay. Kwa kawaida tumeona kwamba bwana kijana wa Kiislamu kuimba muziki wa Bongo Flava ni dhambi. Hii kweli ni dhambi?
Unajua katika Uislamu kuna sheria. Na sheria ni somo mama ambalo watu wanalisoma. Kwa hiyo mimi hilo siwezi kulijibu. Anaweza kulijibu ni yule mwenye taaluma.
Ile msanii mwenyewe.
Mwenye taaluma ya hiyo fani ya dini, ya elimu ya sheria. Kwamba mziki ni haramu au sio haramu, wao ndio wanajua. Kwa sababu Uislamu hauwezi kutoa fatwa kichwani kwako. Uislamu unatoa fatwa kulingana na elimu. Ukiwa elimu yako haina uwezo wa kujua kile kinachozungumzwa, hupaswi kukizungumza. Kwa hiyo kwa swala hilo labda uende ukazungumze na Sheikh Said Rashid Biga umuulize, sababu yeye ni mwanataaluma hiyo. Mimi huko sio bahari yangu.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.